Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, thank you for subscribing. Uhondo utakaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Na taarifa zinasema kuwa Wizara ya Afya jimboni Marsabit imethibitisha uhaba wa chanjo ya BCG, hili likisababishwa na uhaba unaoshuhudiwa kote nchini. Basi swala hili limewekwa wazi na waziri wa afya jimboni Marsabit Malicha Boru, na ambaye amezungumza na waandishi wa habari. Waziri Boru amedokeza kuwa Wizara ya Afya nchini imeahidi kuwa chanjo hiyo itarejesha upatikanaji wake katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Hivyo wameelezwa kutoka kwa Wizara ya Afya basi HQ Nairobi kwamba chanjo hizo zitapatikana kwa kipindi cha wiki 2 zijazo moja kwa moja. Aidha, waziri amesema kuwa wameweka mikakati angalau kuweza kuhakikisha kuwa vituo vilivyo na uhaba huo vinapata chanjo ya BCG haraka iwezekanavyo. Ndipo hapo waziri ameahidi hayo kwamba litawezekana hilo. Chanjo ya BCG hutumika dhidi ya kifua kikuu, na jana Jumatano Wizara ya Afya iliwahakikishia Wakenya kuwa serikali inafanya kila iwezalo kuweza kurejesha upatikanaji wa chanjo hiyo ya BCG na ambayo imekosekana kwa muda mrefu. Mkurugenzi wa afya Daktari Patrick Amoth, huyu ni mkurugenzi mkuu wa afya, amesema kuwa mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA imenunua dozi milioni 2.3 za chanjo hiyo na ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini ifikiapo mwishoni mwa mwezi huu wa Januari. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tayari Marsabit pia amethibitisha kwamba hamna chanjo hiyo ya BCG. Na sio tu chanjo ya BCG ambayo ilikuwa inakosekana. Ripoti hizi zilitoka siku ya Jumatatu. Baadhi ya chanjo ambazo zilikuwa zinakosekana au bidhaa zingine muhimu ambazo zilikuwa zinakosekana ni dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ARVs, vifaa vya kupima virusi vya HIV, BCG vaccine na vile vile state supplied condoms. Hii ni mipira ya kondomu na ambayo pia ilitajwa kukosekana pamoja na surgical gloves. Hii ilisemekana kwamba ni Kenya mzima ndivyo vitu hivi vinakosekana, lakini jimbo la Marsabit nalo leo kupitia waziri wa afya amethibitisha kwamba ndio chanjo ya BCG haimo na inatarajiwa pia kupatikana baada ya wiki 2 kama taarifa ya kutoka basi katika basi Wizara ya Afya jijini Nairobi ilivyosema pia hiyo jana. Ndivyo mambo yalivyo. Nitakuacha na sauti yake Waziri Malicha Boru kuhusiana na swala nzima hilo la chanjo ya BCG. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, tunasema basi usubscribe, uweke notification on, uhondo utakaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.
We have a truly shortage of BCG vaccines in the county, but this is not just unique to Marsabit County. This is nationwide problem. I'm sure you may be in the know or you may have seen the communication CS Health for National State Department of Ministry of Health has made yesterday on the media that generally in Kenya we have a shortage of BCG vaccines. As county, we normally receive from the national government those vaccines. Our regional depot is Meru, but they have confirmed to us that there are shortages. We have also known that there are shortages in the country. The communication from the State Department, Ministry of Health is that they are expecting vaccines in the country by end of this month. What we are doing as a county now is we are looking at our health facilities within Marsabit County. There are some health facilities that have few vaccines. So we are redistributing from where they are to the areas where we have shortages. Otherwise, these shortages will only be sorted once we receive those vaccines at our headquarter depots in Meru.